Ni wakati mwingine tena neema ya Mungu imetuwezesha kukusanyika na kuweza kusikia kile ambacho Mungu anatuelekeza siku ya leo tena. Na ujumbe wa leo unapatikana katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari ule wa 15 na ule wa 16. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu ulitupenda sana wanadamu, hata ukatuumba na kututofautisha na viumbe vingine, ukatupulizia pumzi ya uhai ndani yetu. Ni kwa sababu ulitupenda na kututhamini. Na hata baada ya uasi, wewe Mungu, upendo wako wa agape uliendelea kutupenda. Ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo akaja hapa duniani kwa ajili yetu, ili sisi sote tuweze kuokolewa. Ulifanya hivyo kwa sababu ya upendo, upendo wa ajabu, na kuona thamani ya uumbaji wako, kutuumba sisi wanadamu kwa mfano na sura yako. Tunakushukuru kwa sababu wewe uko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari, kama neno lako linavyosema. Na umesema unapolituma neno lako linatuokoa na taabu zetu na kutuponya. Mungu, tunapoendelea na ujumbe wa leo, ukalithibitishe neno lako kwa miujiza na ishara zitakazofuatana nalo, nasi tuko tayari kukusikiliza. Wewe wajua Bwana, kama Ezekieli alivyosema, wewe wajua. Haijalishi hali zetu zinakuwaje, lakini wewe Mungu unajua unachoweza kufanya katika maisha yetu. Tunakualika tena siku ya leo, tenda muujiza kwa kila mmoja wetu anayesikia mahali hapa na popote pale ambapo watu wengine wanafuatilia kutazama na kusikiliza ujumbe wa leo. Mungu mwema, tunaamini mipango yote ya yule adui na ila zake hazitafanikiwa, kwa sababu utatufunika kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale Calvary kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunaomba hivi tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Somo la leo nimelipatia Kichwa kinachosema thamani ya mwanadamu ni zaidi ya kitu chochote. Thamani ya mwanadamu ni zaidi ya kitu chochote, au thamani ya mwanadamu haiwezi kulinganishwa na kitu chochote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maandiko yetu ya msingi ambayo tumeyasoma kwenye Injili ya Luka sura ya 5 mstari ule wa 15 mpaka wa 16, ni sehemu tu ya habari za mtu mmoja katika nchi ya Gerasi, au ni habari inayojulikana kama Mgerasi aliyekuwa amepagawa, ambaye alikuwa anamilikiwa na jeshi la pepo wachafu au pepo wabaya. Kwa hiyo kwenye mistari miwili, kwanza kabisa tunaona habari za mtu aliyepagawa na jeshi la pepo wachafu au wabaya kabla ya kukutana na Yesu. Kabla ya kukutana na Yesu, tunaweza kusoma habari hizo kwenye sura hiyo ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Kwa hiyo tunaona huyu mtu ambaye habari zake tumezisoma katika mistari hiyo. Kwa hiyo hapa tunapata habari za huyu mtu Mgerasi aliyepagawa na pepo, pepo wengi sana, legion au jeshi. Lakini vile vile kama ambavyo kwenye andiko letu la msingi mstari ule wa 15 na ule wa 16 hatupati tu habari za yule Mgerasi, lakini kwenye ule mstari wa 16 anasema, na waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo. Anasema hapo waliwaeleza habari zilizompata yule mwenye pepo, yani yule Mgerasi ambaye tumesoma habari zake kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Lakini hapo kuna kitu kinaongezeka, anasema na habari za nguruwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona habari za huyu mtu Mgerasi aliyepagawa na pepo kabla ya kukutana na Yesu, Hali yake ilivyokuwa, maisha yake yalivyokuwa. Lakini pia kwenye mstari wa 15 mpaka 16 tunapata habari za huyu Mgerasi baada ya kukutana na Yesu Kristo. Lakini jambo jingine ambalo tumeona likiongezeka kwenye mstari wa 16, tunaambiwa wale watu waliofika pale, wale walioshuhudia hilo tukio la kufunguliwa kwa yule Mgerasi, waliwaambia watu pia habari za nguruwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Thamani ya mwanadamu ni zaidi ya kitu chochote. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za nguruwe, habari za nguruwe zinawakilisha vitu vingine vyovyote vile. Tutaelewa kadri tunavyoendelea na somo hili. Moja kati ya miujiza ya kusisimua sana aliyoitenda Yesu ni huu ambao tumeweza kuusoma, habari za huyu Mgerasi. Kama ambavyo zinajieleza, ni habari za kusisimua sana. Ukitafakari juu ya maisha ya huyu ndugu, jinsi ambavyo alikuwa amefungwa na hawa pepo wachafu, na wale pepo wachafu walivyoweza kumtumikisha na kumfanya awe na matendo ambayo sio ya kawaida. Sababu Biblia inasema hata watu walipojaribu kumfunga, walikuwa wanamfunga ili pengine labda ni ndugu zake, walikuwa wanafanya hivyo ili wamrudishe katika hali yake, ili arudi nyumbani, lakini haikuwezekana, ikashindikana. Kwa hiyo ni habari ya kusisimua sana. Lakini kuna habari nyingine katika Biblia ambayo ni ya kusisimua sana, ya yule ndugu aliyepoza, aliyekaa katika birika la Siloamu akisubiri maji yaweze kutibuliwa na malaika. Maandiko yanasema aliweza kukaa pale kwa muda wa miaka 38 mpaka Yesu, yani Yesu amezaliwa, kabla Yesu hajazaliwa yeye alikuwa pale. Yesu amezaliwa, amekuwa, ameanza huduma, akamkuta yuko pale. Na Yesu akaweza kumponya moja kwa moja pasipo hata kuingia kwenye lile birika la Siloamu. Kwa sababu hata mle kwenye birika wale waliokuwa wanapona, ule uponyaji ni Yesu alikuwa anawaponya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuna habari nyingine nyingi ambazo Yesu Kristo alizifanya. Kuna miujiza mingi ambayo ni ya kushangaza ambayo Yesu aliifanya, lakini miujiza hii miwili ni ya kusisimua na ya kushangaza ukitafakari maisha ya hawa watu yalivyokuwa. Kwa hiyo, kwa nini tunasema huu muujiza wa huyu Mgerasi ni moja kati ya miujiza ya kusisimua sana aliyoitenda Yesu? Jambo la kwanza, tunaona mtu aliyekuwa na matatizo sugu yaliyoshindikana kibinadamu, kama ambavyo tumesoma. Yaani kibinadamu hata ndugu zake walifanya jitihada zote wanazoweza, hazikufua dafu. Walishindwa. Wakaamua kusalimu amri. Sielewi ni tatizo gani ambalo umekuwa nalo, umejitahidi kwa jitihada zako na hata ndugu zako wamekusaidia kama ambavyo walikuwa wanafanya kwa huyu Mgerasi. Walifanya kadri ya uwezo wao, Lakini tunaona jitihada zao hazikuweza kufua dafu. Haijalishi ni hali ya namna gani unayokutana nayo, ni matatizo ya namna gani unayokutana nayo, yamekaa kwa muda gani. Inawezekana yamekaa kwa muda mrefu, lakini yale yote ambayo yameshindikana yatawezekana kwa sababu Yesu yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwezekana kabla ya huyu Mgerasi kukutana na Yesu, lakini iliwezekana tu baada ya huyu Mgerasi kukutana na Yesu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama Yesu alifanya kwa Mgerasi, kama Yesu alifanya kwa yule ndugu aliyekuwa pale kwenye birika la Siloam kwa muda wa miaka 38, kupitia ujumbe huu ambao Mungu ameufunua siku ya leo kwetu, kwa sababu maandiko yanasema neno la Mungu halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama alivyolituma. Kwa hiyo neno hili li hai na lina uwezo wa kufanya kitu kama ilivyokuwa wakati ule. Ni wewe tu kukaa mkao wa kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ilikuwa ni jambo la kusisimua, kwa sababu huyu mtu matatizo yake yalikuwa ni sugu, yalishindikana, na Yesu pekee ndiye anayeweza kushughulika na matatizo sugu baada ya jitihada za kibinadamu kushindwa na kufikia mwisho, baada ya madaktari kushindwa, ni Yesu pekee anayeweza kuingilia kati na akawa na suluhisho katika maisha yako kama alivyofanya kwa huyu Mgerasi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine linaloshangaza kwenye habari hii, tunapata habari za wale pepo wabaya waliokuwa wamemiliki huyu Mgerasi kuwaingia nguruwe, kwamba baada ya kutolewa wale pepo wachafu au pepo wabaya waliomba waingie nguruwe. Kwa hiyo kumbe pepo wachafu wanaweza kuishi hata kwa viumbe vingine, wanaweza hata viumbe wengine wanaweza wakapagawa na pepo wachafu. Ndio maana unaweza kukuta kuna wanyama wanafanya vitu visivyokuwa vya kawaida, kama ilivyokuwa kwa hawa nguruwe. Unaona maandiko yanasema hapa hawa nguruwe walikuwa wanachungwa na wachungaji wao, wale walishaji walikuwa wanawalisha nguruwe katika lile eneo. Lakini unaona baada tu ya wale pepo wachafu kutolewa na wao wakaomba wawaingie wale nguruwe. Baada tu ya kuwaingia wale nguruwe, wale nguruwe ndio wakashikwa na wenda wazimu, wakawa vichaa. Kama ilivyokuwa kwa yule Mgerasi, alikuwa na vitendo visivyokuwa vya mtu mwenye akili zake timamu. Ndio maana baada ya kufunguliwa, kuna maandiko yanasema baada ya wale wachungaji kwenda kuwaambia watu wale walioshuhudia, waliporudi wakamkuta yule Mgerasi amefunguliwa, amekaa pale na amevaa nguo zake vizuri na ana akili zake timamu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukawa anafanya au mtu mwingine anaweza akawa anafanya, ni kwa sababu ya zile nguvu za mapepo ambazo zimemmiliki, na zile zinapotolewa yule mtu anarudia katika hali yake.
Na ndio maana kwenye Waefeso anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na kama ambavyo tunajua, Yesu alimtaja shetani na kazi zake. Kwenye ile Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mungu atusaidie sana. Lakini kwenye somo letu mstari ule wa 12 na 13 anasema pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapata 2,000. Na jambo jingine la tatu ambalo linatufanya tuone kwamba hii habari ni ya kipekee na ni ya kusisimua ni hasara ya nguruwe 2,000 walioipata wamiliki na walishaji. Unajua hawa nguruwe 2,000 kulikuwa na watu wanaowamiliki, matajiri wao nguruwe. Lakini tunaona baada ya nguruwe kuingiwa na mapepo wakapata wenda wazimu, wote wakaingia kwa kasi majini. Kwa hiyo wale nguruwe wote wakawa wamepotea. Lakini tunaona pia hata wale waliokuwa wanalisha nguruwe, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ajira yao, na wao walipoteza ajira. Kwa hiyo walipata hasara. Kwa hiyo ni habari ambayo inasisimua na kushangaza. Kwa nini Yesu aruhusu hawa watu wenye hizi nguruwe waweze kupata hasara ya namna hiyo? Lakini kwa nini Yesu aruhusu ajira za watu ziweze kufikia mwisho? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu alifanya hivyo kwa sababu kama ambavyo tunaona aliombwa na nguruwe, na aliombwa na wale pepo kwamba wale pepo waingie nguruwe. Yesu angeweza kuwakatalia. Lakini kwa nini aliruhusu? Yesu alifanya hivyo ili kutoa fundisho kuwa maisha ya mtu mmoja yana thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Kumbuka kwamba haya mapepo yalikuwa yamemiliki yule Mgerasi. Lakini Yesu alichofanya, ameyatoa yale mapepo kwa yule Mgerasi, lakini ameruhusu yaende kwa nguruwe. Yesu kile alichokifanya kilikuwa ni ujumbe kwa watu wa Gerasi, wale waliokusanyika pale baada ya kusikia hilo tukio, kuelewa kwamba ujio wa Yesu katika nchi yao ya Wagerasi. Hii nchi ya Wagerasi ilikuwa ni nchi ya wapagani, watu wasiomjua Mungu kabisa. Na ndio maana Mapepo yalikuwa yanatawala kule yanavyotaka yenyewe. Kwa hiyo japo hatuambiwe habari za watu wengine, lakini tunapoambiwa tu habari za huyu Mgerasi, inaonekana kuna watu wengine pia ambao walikuwa na nini? Na matatizo. Kwa hiyo ujio wa Yesu au ziara ya Yesu katika nchi hii ya wapagani ya Gerasi na kile alichokifanya kwa huyu Mgerasi na watu wengine wakashuhudia, alikuwa anatoa ujumbe kwa watu wale kwamba wao ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Wao ni wa thamani, huyo Mgerasi mmoja ni wa thamani kuliko wale nguruwe 2000 waliopotea. Ni wa thamani kuliko hata ajira za wale watu waliokuwa wanalisha wale nguruwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wale ambao walipata neema ya kushuhudia ili tukio, kuona na kusimuliwa ilivyokuwa, Yesu alikuwa na ujumbe ya kwamba maisha yao ni ya thamani zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na hata leo wewe unayenisikiliza, maisha yako yana thamani kuliko kitu kingine chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na Yesu ana thamini maisha yako. Ndiyo sababu siku ya leo ameleta ujumbe huu kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa sababu anajua thamani ya maisha yetu. Anajua thamani ya maisha yetu kwa sababu yeye ni muumbaji. Sisi tu kazi ya mikono yake. Ndiye aliyetuumba na ndiye mwenye uchungu na maisha yetu. Kwenye Luka sura ile ya 15 tunaona Yesu akitoa mifano ya thamani ya watu, kwamba watu wana thamani kuliko kitu kingine chochote, na Mungu anawathamini na kuwajali. Jina la Bwana libarikiwe. Tasoma ule mstari wa 10, lakini wewe unaweza kusoma sura nzima ukiwa nyumbani kwa wakati wako, lakini nitasoma ule mstari wa 10 peke yake. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kwa hiyo unaona jinsi mwanadamu alivyo wa thamani pale anapotubu. Maana ya neno toba ni kugeuka kutoka katika maisha mabaya ambayo mtu alikuwa anayaishi. Kama ambavyo tumeona maisha ambayo alikuwa nayo huyu Mgerasi yalikuwa ni maisha ambayo hayampendezi Mungu, lakini tunaona Yesu alipoenda aligeuka na maisha yake yakawa yamebadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona habari njema kwa ziara ya Yesu katika nchi ya Gerasi. Jambo la kwanza ni kwamba huyu Mgerasi aliweza kufunguliwa na kutoka makaburini dhidi ya mateso yake.
Aliweza kufunguliwa na kutoka makaburini dhidi ya mateso yake kama ambavyo tumesoma. Alifunguliwa kutoka vifungo vya nguvu za giza, alifunguliwa vifungo vya dhambi, alifunguliwa vifungo vya magonjwa, lakini pia alifunguliwa kutoka matatizo ya kijamii. Kwa sababu kama ambavyo tumesoma, wale ndugu zake walikuwa wanataka huyu ndugu yao arudi nyumbani, awe kwenye familia yake, aishi maisha kama watu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa, tunaona hata yale matatizo ya kijamii, wale ndugu ambao walikuwa wanahangaika kwa ajili yake, wale ndugu ambao walikuwa wanamuombea, walimtukuza Mungu na kumshukuru kwa matendo makuu aliyoyafanya kwa ndugu zao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Lakini tunaona habari njema ni kwamba kwa huyu Mgerasi pia hata matatizo ya kiuchumi yalifikia mwisho. Kwa sababu mtu akiwa amepagawa na mapepo, akili zake haziko sawa, hawezi kufikiria hata kutafuta pesa, kufanya kazi ili apate pesa. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ambayo sio mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Inawezekana miongoni mwetu kuna watu waliofungwa na vifungo mbalimbali, vifungo vya nguvu za giza, vifungo vya dhambi, vifungo vya magonjwa, matatizo ya kijamii, matatizo ya kiuchumi na matatizo mengine. Habari njema kama ilivyokuwa kwa yule Mgerasi, habari njema kwako ni kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu pasipo kujali ni matatizo gani unayopitia. Haleluya. Mungu anakupenda, na kwa kuwa anakupenda anakuthamini, anakujali na ameona mateso yako. Kwenye ile Isaya 43 mstari ule wa 4 anasema wewe u wa thamani machoni pangu. Haleluya. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8, Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 7 na wa 8 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Tunaye Mungu anayetujali, anayetuthamini na Mungu anayeona, Mungu anayesikia, Mungu anayejibu maombi. Haleluya. Marko 5:1-2. Marko 5:1-2, kama ambavyo tulisoma, anasema wakafika ng'ambo ya Bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Naona Yesu aliona mateso ya huyu Mgerasi na akafanya kitu. Kwenda kwake katika ile nchi ya Gerasi, tunaona maandiko yanatuonyesha kwamba hapa ni huyu Mgerasi aliyeweza kufunguliwa, na kupitia kwake tunaamini watu wengine pia waliweza kufunguliwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo letu tunaona huyu Mgerasi mwenye pepo jinsi alivyoweza kutolewa katika maisha ya makaburini. Yaani maisha yake yalikuwa ni maisha ya makaburini, tunaweza tukayaita kama ambavyo tumeona vile vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga, lakini aliweza kutolewa toka makaburini. Na tunaona aliweza kutolewa katika maeneo makubwa mawili yanayoonekana. Eneo la kwanza ni mabadiliko ya wazi ya kitabia yasiyofichika kwa mtu aliyefunguliwa. Kwa hiyo huyu alikuwa na matatizo hapo kabla, lakini tunaona baada ya kufunguliwa yale mabadiliko chanya yakawa wazi, hayakuwa na uficho wote. Yale mabadiliko, zile tabia ambazo alikuwa nazo, anafungwa minyororo, anaikata, zile tabia zikawa zimefikia mwisho, zile tabia zikawa zimekoma, zikathibitisha wazi kazi ya Yesu, kwa sababu maandiko yanasema kwenye waraka wa Yohana, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje na kuharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kazi za Yesu ndani ya mtu, Yesu anapoingia ndani au Yesu anapofanya jambo kwa mtu, kazi zake zinadhihirika waziwazi, mabadiliko yanaonekana waziwazi. Kwa hiyo tunaona haya mabadiliko baada tu ya huyu Mgerasi kukutana na Yesu, yakawa ni wazi kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hayakuwa na kificho, yalikuwa wazi na kila mtu akajua kweli amefunguliwa. Jinsi alivyofunguliwa na jinsi nguruwe zilivyoingiwa na yale mapepo, hilo ni jambo jingine. Lakini cha muhimu, story hapa, habari hapa kubwa ni kwamba kama kungekuwa na magazeti wakati huo wanaandika, habari kubwa ingekuwa yule Mgerasi aliyekuwa amefungwa, anakata minyororo, aliyeshindikana, amekutana na Yesu na Yesu amemfungua kutoka vifungo vyake. Haleluya. Ndio ilikuwa habari ya wakati huo, ndio ilikuwa top story wakati huo. Kwa hiyo tutaangalia mabadiliko ya wazi ya kitabia ambayo yaliweza kuonekana kwa huyu Mgerasi. Lakini jambo jingine tutaangalia yale yanayowezesha kufungua au kufunguliwa toka vifungo na kufanyika bora au kufanyika wa thamani. Unaona, hawa pepo waliompagaa huyu Mgerasi walimfanya huyu mtu akose thamani, apoteze thamani kwa watu. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba Akupoteza thamani yake kwa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi hata kama watu wamekuacha kutokana na matatizo ulio nayo au matatizo unayopitia. Haijalishi hata kama watu hawakuthamini tena, lakini yuko mmoja anayekuthamini, ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye alikubali kuja hapa duniani, akafanyika mwanadamu, akapata mateso ya msalaba, akauawa, akafa, siku ya tatu akafufuka, akatangaza ushindi. Baada ya siku 40 akiwatokea wanafunzi wake, akapaa mbinguni. Na siku ya 50 ilipofika, akamwaga kipawa cha Roho Mtakatifu alichokuwa amewaahidia waaminio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huyu ndiye aliyemfungua huyu Mgerasi mwenye pepo. Na yeye ana sifa moja, yeye habadiliki. Waebrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Alichofanya wakati ule ana uwezo wa kufanya sasa, ana uwezo wa kufanya tena wakati ujao. Damu yake ya thamani yenye uwezo wa kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi ina uwezo wa kufanya, ilifanya wakati ule pale msalabani, yule mhalifu aliyesulubishwa pamoja na Yesu alifunguliwa. Damu hiyo ina uwezo sasa wa kukufungua, lakini hiyo damu pia ina uwezo hata siku ya kesho kukufanya wewe ustahili mbele za Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo alipomwaga damu yake, alimwaga damu ya thamani isiyo na ila wala mawaa, damu yenye uwezo wa kufanya kazi wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Ni jambo la kushangaza na kufurahisha kwamba hata dhambi zetu ambazo Yesu ametusamehe, tumesamehewa dhambi zilizopita, dhambi za sasa na hata zijazo. Hata dhambi ambayo utafanya, ile dhambi ya kutokukusudia kwa siku zijazo, tayari damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko ile ya Habili, itanena mema kwa ajili ya dhambi hiyo. Haleluya. Mungu anakupenda kwa namna ya kipekee sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mabadiliko ya kitabia ambayo yalionekana kwa huyu Mgerasi baada ya kufunguliwa na Yesu, jambo la kwanza ni kuwa na upendo wa Mungu kwanza, yaani kumpenda Mungu kwanza. Kwenye huu mstari wa 18, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Kwa hiyo tunaona wale wenye nguruwe pamoja na watu wengine na wale walisha nguruwe walipokuja baada ya kusimuliwa na kushuhudia kile ambacho kimetokea, wao walichofikiria ni mali zao, kwamba Yesu akiendelea kukaa hapa, kama leo tu tumepata hasara ya nguruwe 2000, hatujui kesho au baadaye tutapata hasara ipi. Kwa hiyo wakamuona Yesu kama vile ameleta balaa katika nchi yao ya Gerasi. Lakini waliona hivyo kwa sababu gani? Hawakuweza kutafakari kwamba Yesu kwa kufanya hivyo anapeleka ujumbe kwamba wao ni wa thamani kuliko nguruwe, wao ni wa thamani kuliko mali, Wao ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Na maandiko yanasema walichofanya, maandiko Biblia inasema ya kwamba wakamsihi Yesu aondoke. Yaani ni kama walikuwa wanambembeleza kwamba tuko chini ya miguu yako, tunaomba tuwe uondoke. Uondoke katika maeneo yetu. Na Yesu alipokuwa anawatuma wanafunzi wake alisema, mtakapoenda kwa ajili ya Injili, wakiwakaribisha ingieni, lakini wakiwakataa kunguteni mavumbi. Sasa hapa Yesu anakataliwa. Na Yesu anapokataliwa, Yesu halazimishi. Baada ya hawa Wagerasi kumsihi aondoke, tunaona Yesu akapanda kwenye mashua anataka kuondoka. Lakini wakati anataka kuondoka, huyu ndugu ambaye alifunguliwa ndiye pekee ambaye alionyesha upendo wake kwa Yesu. Tunaona katika mstari ambao tumeusoma, akamsihi Yesu ikiwezekana hata aondoke naye, awe pamoja naye. Tunaona yeye akatofautiana na wengine waliomchukia Yesu. Yeye akawa amempenda sana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akawa na ule upendo wa agape. Kwenye Wakorinto wa kwanza 13:1 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Ukiendelea kusoma pale, anaelezea sifa za huo upendo. Yeye akajitofautisha na wale watu wengine. Lakini ukisoma pia kwenye Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 38 unapata habari za Yesu alipokaribishwa kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, na Mariamu akaja akampaka Yesu mafuta miguu yake, mafuta ya gharama kubwa, manukato yale ya thamani ya gharama kubwa. Na alipofanya hivyo, yule Simoni Mkoma akawa anawaza moyoni mwake kwamba kama huyu Yesu angekuwa nabii, angeweza kujua kwamba huyu mwanamke ni kahaba na asingemruhusu kumgusa. Lakini Simoni hakuelewa kwamba huyo mwanamke amekuja hapo sio kwa lengo la ukahaba. Yule mwanamke amekuja pale akijutia dhambi zake na kumshukuru Mungu kwa Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kumtoa mzigo wake. Na alipata ufunuo wa kuandaa mwili wa Yesu kwa ajili ya maziko yake. Kwa hiyo tunaona majibu ya Yesu kwa Simoni Mkoma, anamwambia huyu anachofanya ni kitendo cha upendo. Anaonyesha upendo kwangu. Anaonyesha kuthamini ile kazi iliyonileta hapa duniani. Ana appreciate. Amethamini ile kazi ambayo imenileta hapa duniani. Ndio maana amefanya hivi. Na anamwambia Simon, anampa ule mfano, anamwambia kulikuwa na watu wawili, wote walikuwa wanadaiwa. Mwingine alikuwa na deni kubwa na mwingine alikuwa na deni dogo. Sasa anamuuliza Simon, anamwambia hawa wote wakasamehewa na yule aliyekuwa anawadai. Ni yupi atakayefurahi zaidi? Yule aliyesamehewa deni kubwa au yule aliyesamehewa deni dogo? Yule Simon Mkoma akajibu kwamba yule aliyesamehewa deni kubwa. Akamwambia basi huyu yeye alikuwa na dhambi nyingi. Kwa hiyo na furaha yake imekuwa ni kubwa, na mtu ambaye amesamehewa kitu kikubwa zaidi yeye hupenda sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo huyu yaani Simoni anaambiwa kwamba huyu ameonyesha upendo wake zaidi kuliko wewe, na anamwambia Simoni mkoma, nilipokuja hapa kwako hukunipa hata maji kwa ajili ya miguu yangu kama desturi ya Wayahudi ilivyo. Kwamba desturi ya Wayahudi kama ukifika pale nyumbani unapewa maji, unanawa, unasafisha miguu, unapewa taulo, unajifuta. Sasa Yesu anamwambia wewe hayo yote ukufanya, lakini huyu alipokuja machozi yake ndiyo yamekuwa maji ya kusafisha miguu yangu. Nywele zake nzuri ambazo alikuwa amezitengeneza ndio zimekuwa taulo ya kufuta miguu yangu. Na baada ya kunifuta, Mariamu ambayo amenunua kwa gharama kubwa ndio amenipaka. Amefanya hivyo kuonyesha upendo wake kwangu. Wewe unaona hata huyu Mgerasi baada ya kufunguliwa na Yesu alionyesha kitu cha tofauti. Ni kama yule mkoma pia. Katika wale wakoma 10 waliotakaswa, yule mmoja alirudi. Alionyesha kitu cha tofauti. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana uona wema wa ajabu. Haleluya. Haijalishi kama wengine hawarudi kumpa Mungu shukrani, kumpa sifa kwa yale matendo makuu ambayo ameyafanya. Wewe peke yako nenda bila kuangalia watu wengine. Unaona huyu Mgerasi hakuangalia wengine, hakuangalia msimamo wa watu wengine. Wengine wanasema aondoke. Mgerasi aliyefunguliwa anasema sasa kama huyu akiondoka, yani na ndio aliyenisaidia, itakuwaje? Anamwambia ninaomba nifanye nini? Niongozane na wewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona upendo wa huyu Mgerasi pia, alitamani maisha ya kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda maisha yangu na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Kwa hiyo unaona, kwa sababu aligani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Kwa hiyo alipomuomba kwamba aondoke na Yesu, Yesu akamwambia hapana. Ule mstari wa 19 anasema hivi, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Haleluya. Kwa hiyo unaona alipewa lile agizo, akapewa maelekezo na akayapokea kwa moyo wa ukunjufu na akayafanyia kazi. Jina la Bwana libarikiwe.